Job. And the right job is that people's representatives should not be undermined by anybody. Manake kila mtu alikuwa kwa debe na gũtirĩ wateithirio ũngĩ 11 am. Na niĩ nĩ njaragia ũhoro wa ma na mũndekere niĩ ndĩmandĩki understanding ndiracenjia na ngũikara ũguo hana wa kũnyenda nyende wa kũmena ũikare tondũ ndirĩgĩũka ũhikie nduĩke mama nĩ ndahikire tene no twaranĩrie ũira wa ma. Niĩ Kiguro, he is not my friend, but he is a colleague because he is an elected leader in Igwamiti. Na sauti ya watu ya Nyahururu haitawahi kuwa substantiated na any nominated MCA katika county government ya Laikipia. Tuongee ukweli wazazi, si ndio? Mundu ũrĩa mwaheire kura rĩ, mwaheire kura nominated MCA kana ũrĩa mwathurire? Githĩ tũtiarĩ na inyuĩ twĩna Kabaci mbunge na mũkiuga mũkwenda mũndũ gwĩtwo Kiguro? Niĩ Kiguro niĩ ona ndikũmwarĩtwo nĩ mũrata wakwa, ĩhĩ, ona tũtirĩ arata, but kĩhoto reke kĩario. Tuge obici cia thirikari ti nyũmba kwa mũndũ na ti riko kwa mũndũ. Tũiguithanie angĩkorwo Kiguro no nginya arutwo obici, ndĩrenda kuona MCA othe arĩa marutagĩra wĩra obici cia kaunti mambĩtie na ya gavana mathame mathiĩ magagĩkombore nyũmba tondũ nyũmba ti gũkomborithio tũkomborithĩtio nĩ mũingĩ wakĩte nyũmba icio cia thirikari. Watu ambao mnajua their self ambition nĩ gwĩtongia na gũtongia ciana ciao, acio mandĩkĩtwo mahingagĩra kanjũ gũkũ andũ ngari makĩmohagĩra ũtukũ na mũthenya, momere atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkũrania kura ya mũingĩ na meheme ciaku. Koguo mũtumia ũcio mwamwona mũmwĩre, mimi I'm inviting her for a contest, a political contest come 2022. Ile kiti nitatafuta iwe ni ya governor ama ni ya president ama ni ya nini. Ile kiti nitatangaza, mwambie Wachuka akuje tukutane na yeye kwa macho. Lakini siasa ya MCA aondoke. Alikuwa aspirant ya kiti ya women rep. Sasa nini anatetemeka? Achana na Kiguro. Hii kiti inakuanga ya watu ya jua kali, watu ya mutumba, watu ya soko, malemale, hoka, andũ a mekaniki, andũ a nduthi, gĩtĩ kĩa raia wa kawaida gĩtiganwo nakĩo.
Kwa majina yangu naitwa Honorable Wachuka kutoka Assembly ya Laikipia. Jana nimestuka kuona kiongozi wa kina mama katika Laikipia ambaye jana aliita mkutano, na ni mkutano tu ya kuhaya. Anakuja na watoto kutoka sehemu ya Nyeri, sehemu zingine, akakuja tu ni matusi, ni matusi. Mimi nataka kukodemu hii maneno alifanya. Mambo ya kukuja kutukana governor hapa mbele ya watu kusema tulichagua governor mlevi, tulichagua deputy governor. Hiyo si maneno ya kiongozi ambaye tunaangalia. Wakati mama anapewa kiti, nilikuwa nafikiria women rep wakati alipewa kiti yoyote. Mimi nashukuru 47 women rep ambao wako Kenya mzima, ambao tunaona kazi ile wanafanya. Laki 46 counties, lakini wa 47 kutoka Laikipia kazi yake ni mehemehe, Kericho, wapi wapi. Unakuja kutuonesha picha gani? Unaita watoto wetu, unataka kufundisha hao watoto ulikuwa na walete uwafundishe vile watakuwa wakitukana watu. Mimi nakwambia wewe women rep wa Laikipia uwashane na mimi. Unasema mimi ati nilichaguliwa na kiti ya disabled, ati ninakula pesa. Mimi nilichaguliwa na Gender Top Up Laikipia, na kama unataka kujua nitatoa hiyo gazeti uone nilichaguliwa kiti gani. Unaniogopaga kwa nini? Ninaweza simama hata kiti ya president au deputy president, hicho kiti chochote mtu ako na haki ya kusimama. Nikitaka ya women rep, unajua vile uliiba kura zangu na ulijua, na hiyo ndio inakusubuaga. Sasa unataka ati kiti ya governor upewe na nani? Unashindwa na ya women rep ya governor ndio utaweza? Mimi nakwambia women rep wa Laikipia, usisuguke hapa, hujui shida ile tuko nayo katika Laikipia West. Mwaka mmoja umeisha kabla hujarudi Laikipia. Kuna mama anasawasha watoto wake mwaka mmoja, si unakuta watoto kama wamekufa. Ni nini umetufanyia Laikipia West? Wewe kazi yako ni Laikipia East, Kericho na pahali ingine, na kuingia tu kwa ndege na kwenda. Miaka miwili umefanyia akina mama wa Laikipia. Washa mambo ya Wachuka. Umefanyia wamama wa Laikipia nini? Pesa unapewa every constituency unapewa 7 million ya kuangalia masilahi, and we know that. Tunajua hiyo yote. Lakini ukiona mtu ambaye anashanuka kama Wachuka, unakuja kuanza kuniharibia jina. Ninakuambia uache na ukome kabisa kabisa. Nitapambana na wewe kababe. And I told you, Come baby, tuonane na wewe face to face. Baada ya kwenda kuambia watu, unaambia watoto. Na wale watu unaambia ni watu wa Laikipia West ambao wanajua ile kazi ninafanya mashinani. Niwe kwa kiti nisiwe kwa kiti, nitaendelea kusaidia watu wa Laikipia. And that is my motto. Na hiyo ndio kawaida yangu. Hata wakati nitoka kiti ya deputy mayor nilikaa miaka 5 nje na niliendelea kusaidia watu wa Laikipia na nitaendelea kuwasaidia. Mimi nakwambia unyamaze na ukome ufanye kazi yako. Mimi siingilii kazi yako. Unajiita Mama Simba. Jina yangu mimi naitwa Irene Wachuka John, mama yao Kansora Simba. Nilipewa 1997 na Moi.
Kwa majina naitwa Duncan Mwangi kutoka wodi ya Salama. Sana sana nimekuja huku Nyahururu nikiwa nimekasirika kwa sababu ya women rep wetu ambaye ni Honorable Waruguru. Tunamheshimu lakini sasa amepita kiasi. Kasi yake ni baada ya mwaka mzima ametuletea matusi Laikipia. Ametusi governor, ametusi deputy governor, na sisi tunamwambia ape viongozi wetu heshima. Ametusi ile sasa tunasema mama yao ambaye ametusaidia wakati insecurity ilikuwa kali sana hapa. Yeye ndio tuliona Kamwenje, yeye ndio anakimbiaga usiku aogopi, na ndio tulimuita sisi, aliitwa na Moi Mama Simba kwa sababu ya kauli yake akisema ni kusaidia mtu ni kusaidia. Wakati tuko na shida, watu wameshindwa kutoa mtu hospitali, yeye tunamuonaga hapo. Wakati watu wameshikwa na msiba, yeye tunamuona. Tunataka kuuliza women rep yetu nini amefanyia watu ya Laikipia. Akuje asimame azeme, isipokuwa kuhaya watoto huko, badala kuja tuambie watoto wametoka nchi, wametoka Laikipia North, wametoka mahali fulani. Aliwacha tu mmoja ongea wa Laikipia North, hao wengine wametoa wapi? Hiyo ndio kitu wangetuletea hapa, lakini sio kuletea watoto matusi. Unaweka watoto kwa hapo, unasema unawasomesha na kuwasomesha unawasomesha matusi. Hiyo tumekataa. Sisi ni ndugu zako, mama yetu ni mama yako, kwa sababu hata hamna rika. Na upatie wa mama heshima. Hiyo jina sasa umeharibu Laikipia mzima, tunaonekana tu ule mama wa kutusiana. Tukienda Kericho tunakuona vituko TV. Sisi tunakuambia heshimu mama yao, heshimu governor, heshimu senator, heshimu deputy governor, hata mheshimiwa ma MCA wengine kama Dhomi vile ulisema, waheshimu wote. Sisi tunajua mama yao alipewa gender top up, hakupewa kiti ya disabled. Mama yao ni mtu anajifanyia kazi. Hata alikaa kwa miaka 5 bila kuwa kwa siasa na alikuwa anaendelea tu na bado alikuwa anasaidia watu ya Laikipia. Kwa hivyo usikuje kutuletea mambo yako kutoka Nyeri, ukuje utuletee Laikipia. Sisi Laikipia sisi ni watu ya heshima. Unasema unatetea disabled. Wakati gari yako iligonga gari ya disabled Nanyuki, ulifanya nini? Ukatusi hiyo mwenye hiyo gari na tunaona hata picha kwa social media. Sisi tunanyamaza tu, tunasema labda utarekebisha. Unatusiana utarekebisha. Sasa tumesema enough ni enough. Hatukutaki na hatutaki utusi mtu tena, na hautatusiana Laikipia. Enda Kericho kama huko ndio utapewa ruhusa ya kutusiana, enda tusiana na upe wa viongozi heshima.
Jina yangu ni Mary Nyambura Gachigwa na mimi ni mkaaji wa Laikipia, mzaliwa wa Laikipia. Huyu mama women rep wetu amekuwa sumbua na sumbua na sumbua. Huyu mama wa tangu tumchague amekuja Laikipia kwetu, Laikipia West once. Na once hii alikuja ametukana viongozi wote wa Laikipia akisema vile na mambo mengine machafu haitakiwi kusikika mbele ya kamera ya kiongozi. Alikuja akatuambia ni yeye anafanyia deputy president campaign. Ngoja, tunapenda deputy president, lakini akifanyiwa campaign na Waruguru surely atatupa kura zote za Laikipia. Sisi tuna watu ambaye tunawaheshimu, wakiongea tunasikia. Waruguru, Waruguru, she's not a leader. Labda Waruguru sijui ni pombe anakunywanga mingi sana, alireduce hizi pombe zake. Wakati anakuja mikutano, wacha akuja akiwa sober. Akiwa sober tafadhali. Kwa sababu huwezi kuja na watoto ati unawapeleka shule na hapo mbele yao ndio unatusi viongozi wengine wote. Unawafunza nini? Unawapeleka shule gani ikiwa unatusi watu ukiwa hapo? Ukisema deputy governor analala na wasichana, hiyo ni tabia gani? Ukisema nini governor wetu ati ni mlevi, ni kisungu mingi. Hii kisungu yako wewe umetufanyia nini? Ungekuja na agenda kutuambia kama mimi ni kama deputy, kama women rep, nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii. Hata akuje public participation atuulize, mungetaka mimi kwa sababu nimefanya hii na hii na hii, mnataka nifanye ingine gani for the next 2 years? Sasa hatukuoni kama leader wa Laikipia. Wachuka, you can't fight her. Huwezi ukapigana na Wachuka yule tunamuita wakati wa mashida ya Laikipia.
Anapiga duru hata akiwa anaelewi ni nani ataenda position, atapiga duru mpaka tukuje tusikize. Amepigana Kamwenje tukiwa na shida, naona askari wamekuja. Nawe u fight for your own survival. Kwa hivyo Wachuka huwezi ukampiga, ni mama yetu, ndiye usaidiana na watu wa Laikipia, na usunguke Laikipia, na usunguke Laikipia, ujue jina Wachuka ni nani, hata ujue ni mama wa aina gani. Si mama wa kujipendekeza, ni mama wa kwenda kulia na watu wakati wanalia. Ni wakati hakuna shida Laikipia, anashukua nini bubusela zake, anaanza kupiga, kujeni tusaidie watu yetu, sio kumpiga hovyo hovyo. I condemn you na mnakudem kabisa kabisa. Waruguru, ufanye kazi yako, fanya kazi ya women rep kama wa women rep wengine. Wacha aibu, wacha aibu. Hizi ni aibu mingi sana umetuletea katika Laikipia yetu.